Bana, kule Kenya naibu rais wamemwaga rasmi bunge.
Ameshapigwa bado hatua ya pili eh?
Hatua ya pili, of course, si speaker wa bunge hili anapeleka analiarifu bunge la Senate kwamba jamani, sisi tumeshamwaga, kura hizi hapa.
Okay, ndio. Hivi kura hizi hapa.
Unaona bwana, jana wamemwaga rasmi.
Sasa wanaanzaje kuwatenganisha
Kuwatenganisha vipi?
kwenye huo mwagaji?
Asi unaona mabunge hao? Wana mabunge kama hiyo ndio kidogo kama Marekani, wana bunge kama Uingereza, wana mabunge mawili yani.
Mawili.
Juu sasa hivi bunge la chini yake ni la maseneta, kwa maseneta sasa.
Sasa nenda kwa Senate. Na Senate kazi yao
Ni kama kupewa taarifa tu.
Yaani yule sikachaguliwa na huyu.
ni kama tukupewa taarifa kama wamesema kwamba
Yaani maana yangu nataka mnisaidie. Huenda tuko wengi. Yule sikateuliwa na huyu mwamba mwenyewe ambaye ndio
Ndio.
akapigwa kura, sio
chairman.
By katupigia yani mwenza.
kuteuliwa. Yule kapigwa kura. Mwenza yule
Si ndio?
Lakini unapigiwa.
kura.
Ni mwenza alikuwa.
Kwa hiyo unaweza mkamwaga huyu mmoja mmoja akabaki
Ndio.
Sio mchakato huu hapo.
fresh.
Ndio maana mchakato umefanyika. Kwa hiyo jana mchakato uliofanyika, ndugu yangu Rigathi Gachagua, yeye wabunge 281 waliunga mkono hoja ya kumuondoa madarakani, wabunge 44 wakipiga kura ya kupinga, mmoja akikataa kupiga kura, mmoja aliamua bwana mimi sipigi kura.
Gachagua.
Na hao si wanaweza wakaa pia Mkulu naye akampigia kula hivyo hivyo kwamba wana imani naye.
Nani? Wapi?
Yani anasema baada ya kumalizana na naibu wanaweza wakapanda kwa namba
Hawa mabwana si wameweza kwa makamu.
Kwa rais?
moja.
Inawezekana. Lakini si watajenga hoja? Yes, kwa tunasema rais akitakiwa kutolewa madarakani ni utaratibu ambao ni tofauti kidogo. Wanaita nini ile? Yaani hiyo ni mchakato mwingine. Lakini linawezekana basi.
Inawezekana.
Inawezekana.
Kwa katiba ya Kenya inawezekana.
Katiba nyingi zinaruhusu rais.
Kwa hiyo bwana
Hata Tanzania tunao rais, tunao mchakato wa kumtoa rais.
kwa hiyo bunge limemsulubu madai ya upigaji. Of course yeye mwenyewe alijitetea akiyapangua madai ya matumizi mabaya ya ofisi makamu naibu rais. Kwa hiyo Gachagua sasa anasubiri tu uamuzi ule wa Senate waseme bwana, haya iachie ofisi sasa, we rudi mtaani. Bwana
Lakini ana nafasi kidogo kukata rufaa.
kwenda mahakamani. Anaruhusiwa lakini kwenda mahakamani.
Ana room kama mbili hivi.
Ana room kama mbili tatu hivi.
Kwenda hata mahakamani. Kwa hiyo hiyo ndio hali niseme ya kule Kenya.
Kenya. Maana jirani zetu hawa.
Vipi?
Jirani zetu bwana.
Sana.
Ukitokea mtikisiko wa siasa Kenya huku unatukitikisa na sisi kidogo.
Kenya na sisi tumoamo.